Wakampiga mwanzi wa kichwa. Yaani wanamsalimia, yuko wanamwambia salamu mfalme wa Wayahudi kwa dhihaka. Mwanzi nadhani mnaujua. Kuna mamiti fulani yanafanana na miwa, sawa? Yanafanana na miwa, marefu sana. Sasa kipindi wanamdhihaki, mwingine alikuwa na mwanzi la namna hiyo, akamtandika wapi? Kichwani. Yaani kwa sio kipigo kama ni kipigo kama anaumia, kwa sababu maumivu yale ndio ilikuwa furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliruhusu wafanye chochote kwenye mwili wa Yesu kwa sababu ndipo palipokuwa na amani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo palikuwa na ushindi wetu. Kwa hiyo Yesu alipigika kweli kweli, Yesu aliteseka kweli kweli, lakini lengo la hapo alikuwa anajua duniani kuna magonjwa ya kila design. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakupigwa pigo moja, ndio maana hakupigwa mijeledi tu, ngumi ziliingia, makofi yaliingia, mianzi ya kichwa alipigwa. Kwa sababu gani? Dunia imefunikwa na nguvu nyingi za magonjwa. Kwa hiyo Yesu alikubali apigike kweli kweli, ili yale maumivu yawe usalama wa mimi na wewe tuliomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unayo haki, mwana wa Mungu, kumdai Bwana akakupa uzima bure kabisa, kwa sababu alishawahi kupigwa akayabeba hayo maumivu. Kwa hiyo unapomkumbusha Yesu katika habari za uponyaji, Yesu anayakumbuka yale mapigo aliyopigwa kwa ajili yako. Yesu anakumbuka yale maumivu aliyokutana nayo kipindi anapigwa, anasulubishwa siku nzima, usiku kucha anasulubishwa, anapigika. Yote yale anayakumbuka, anasema Bwana, hakika ninaomba huyu mtu aponywe. Kwa sababu gani? Nilibeba adhabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni lango la muhimu sana, ambalo ilikuwa ni lango la tatu la kututoa kwenye nini? Kwenye laana ya magonjwa. Simama pale ulipo. Simama kwa miguu yako. Tunaenda kumwomba Mungu sasa. Najua.